Zetu, madaktari kaunti ya Turkana wameelezea changamoto wanazopitia wakati wanapotoa huduma za matibabu kwa wakazi wa kaunti hiyo. Imebainika kwamba kuna uwezekano mkubwa wa zaidi ya asilimia 70 ya wagonjwa wanaohitaji huduma za dharura za matibabu kufariki. Hali hii ikiwa inasababishwa na uhaba wa ambulensi kwenye hospitali kadhaa za kaunti, hali inayowalazimu madaktari kutumia bodaboda kuwasafirisha wagonjwa hadi kwenye hospitali ya rufaa ya Lodwar.
Of these 23 ambulances, they have all been actually decentralized to sub-counties and to sub-county hospitals. This is for the simple reason that so that they can be able to quickly respond and respond in a timely manner to all emergencies that will occur. So time after time, of the 23 ambulances, there are a few that are actually due for service, so they're in garages. There are a few that have mechanical issues because you know the terrain of Turkana. But by my records, by Tuesday, this week Tuesday, 14 ambulances were actually operational.
There is no proper referral system. You find patients being carried by boda bodas. We are losing mothers who are being carried. They need emergency CSs and they're being carried through boda bodas. We don't have proper referral systems in the county. And we demand, if there is no proper health care or proper services that you are going to offer, we demand the government to sit with us or we'll go on a complete shutdown. As for now, we are dealing with emergencies, but if our needs are not met, we will go on a complete shutdown.
Tunaomba serikali yetu ya kaunti waone njia ya kutengeneza hii ambulance hii iko, nimeona iko mingi sana kwa garage, watafute waone tu njia ya kutengeneza hizo magari ili akuja asaidie wananchi.